Na historia fupi ya mzee wetu, Mzee Jacob Chigabilo alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 1911 katika kijiji cha Busanda ndani ya mkoa wa Mwanza wakati ule, na leo ikiwa ni mkoa wa Geita. Hivyo aliishi huko na baadaye walihama kutoka kule wakahamia kijiji kimoja kinaitwa Ikulwa ama kata ya Ihanamilo ambayo pia ipo ndani ya mkoa wa Geita. Hivyo aliendelea na maisha yake huko katika enzi za uhai wake. Baba yetu alibahatika kusoma darasa la zamani, darasa la 4, lakini pia akabahatika kuingia kwenye ndoa ambapo aliishi na wanawake watatu. Alioa wanawake watatu na leo aliyepo ni mama mmoja ambaye ndo ameachwa kama mjane. Na enzi za uhai wake baba yetu alibahatika kupata uzao wa watoto tuliopo leo ni 34, lakini kuna ambao walitangulia pia mbele za haki. Kati ya hao wake wake watatu kuna watoto 12 ambao walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa kuna rekodi ambayo tulitoa wakati tunaandaa historia ya baba yetu ambayo ilisema tu tuliko watoto 34, lakini kwa historia baada ya kukutana sawa kwenye kikao cha mwisho cha ukoo ndio tumeweza kupata sasa historia kamili baada ya kila mmoja kutaja kizazi chake na watoto wake. Na hivyo kuna dada yetu mkubwa ambaye kwetu ndo kama mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini japo pia kwenye tumbo lao walikuwa watoto 11 na waliopo ni wawili kwenye tumbo lile. Na hivyo yeye kidogo kwa sababu ndo wa kwanza kuzaliwa ametupitisha vizuri kwenye historia. Na hivyo kwenye tumbo lao kuna watoto 9 walifariki, yeye akiwa ni wa 10. Kuna ugonjwa uliibuka kule nyuma, magonjwa ya shambulizi, kwa walifariki wale wengine. Kwa hiyo tukija kwenye idadi kabisa ya watoto ambao baba yetu aliwazaa ni watoto 46, ila ambao tupo leo ambao tumemzika baba yetu ni watoto 34. Na hao sasa tumebahatika kupata uzao hao 34 ambao sasa wametengeneza wajukuu wa baba yetu, ikaleta hesabu kwa siku ile ya awali kabla ya kukaa kile kikao cha mwisho tulikuwa 206. Lakini hii juzi baada ya kuja kuhesabiana sasa vizuri, kila mmoja anataja watoto waliowazaa na tumekuja kupata karibu idadi ya watoto wajukuu 241. Kwa hiyo tukabahatika hivyo amepata vitukuu ni 1009. Idadi ile imebaki pale baada ya kuwa tunahesabu kila mmoja wale watoto wetu ambao sisi sasa ni kama wajukuu wetu, lakini pia kuna wale vilembwekeze ni 116. Huo ndio uzao ambao mzee wetu alibahatika kupata. Na bahati nzuri kuna mpwa wetu ambaye umri umeenda kweli kweli, mtoto yani dada yetu wa kwanza, mtoto aliyempata hata mama yangu mimi wa kunizaa wanaendana umri. Maana mama yetu sisi kwenye tumbo letu ndo alikuwa ni mke wa tatu kwa baba. Lakini pia katika enzi za uhai wake mzee wetu alibahatika, alikuwa anajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwa ni ufugaji, uwindaji na ulinaji wa asali. Na kipato chake kikubwa kabisa cha kibiashara ilikuwa ni ulinaji wa asali kwenye mlima mmoja ambao sasa hivi tunaita ni Mwatrole. Enzi zile zilikuwa ni mapori kabisa. Kwa hiyo mzee wetu ndo alikuwa anafanya shughuli hizo, lakini baadaye miaka kwenye historia yake tumekuta karatasi na alikuwa anatupitisha kwenye historia zake. Aliwahi kuwa kiongozi kwenye mambo ya siasa. Aliwahi kuhudumu kama diwani katika kata ya Ihanamilo ambayo pia yuko ndani ya mji wa Geita kuanzia miaka 1936 mpaka 53. Kwa baada ya hapo aliendelea na shughuli zake za kawaida za kilimo, ufugaji na ulinaji mpaka hata sisi sasa tunakuja kukua tumekuta akiwa anajishughulisha na shughuli hizo. Lakini pia kitu ambacho kwetu pia kama familia tumejivunia kwa baba yetu, urithi mkubwa of course, mpaka mimi nakuja kujigundua hivi, sikuwahi kumuona anagombana mtu yeyote. Alitulea watoto katika maadili mazuri, na hata katika familia yetu watoto wote waliishi familia moja, na ilikuwa ni eneo hili. Kwa hiyo hata chakula kilikuwa kikiiva, kuna mwembe ule mkubwa pale, kulikuwa kuna kengele, ilikuwa ni kama shuleni. Kwa hiyo inapigwa kengele, watu wote, alikuwa na ametengeneza Wale watoto wake muda wa kuivisha chakula, kwa hiyo kilikuwa tunatengewa chakula pamoja, ambao sasa kila mmoja alikuwa analeta chakula chake hapo tunakula kwa pamoja. Kwa watoto wote hao tunashukuru Mungu mpaka leo tunaelewana kwa pamoja, na mpaka tumekuja kumhifadhi baba yetu, katuachia urithi mkubwa ambao ni upendo. Mzee wetu amefariki akiwa na jumla ya umri wa miaka 115, na alibahatika mwanzoni kule kama nilivyosema alikuwa na wake watatu. Baada ya kuwa amefariki mwishoni kabisa mwaka 2011 aliweza kupata sakramenti ya 2010 alipata sakramenti ya ubatizo, na siku hiyo mama yetu yeye alikuwa na anasali, ni Mkatoliki. Kwa 2010 akabahatika pia naye kupata sakramenti zote kwa maana ya ubatizo, komunio, kipaimara na ndoa. Kwa amefunga ndoa na mpaka anafariki. Nashukuru Mungu, mapadri walikuwa wakati mwingine wakifika wanampatia sakramenti za kanisa. Kwa mpaka anafariki alikuwa ni muumini wa kanisa Katoliki.
Mimi jina langu naitwa Helena Kulengwa, naishi na mume wangu vizuri mpaka tukafika kufunga ndoa na mume wangu anaitwa Jacobo Chigabilo, tukafunga na Helena Kulengwa. Mume wangu alikuwa anapenda chakula cha ugali na maharage au nyama au samaki. Tulikuwa tunakaa vizuri tu, au kugombana sijui tunagombana hamna. Wakiwa na maneno hayakosi watu wawili, tunakosana tunasamehana, tunakaa vizuri mpaka mwenzangu akaniacha. Kaniacha ninampikia hata ugali, ninambembeleza anakataa kula. Alitoa mali, alitoa ng'ombe 12 na mbuzi na hela. Alikuwa na mke mmoja. Vya kukwazana havikosi. Labda mimi nilimkwaza, labda yeye alinikwaza, tukakwazana sasa, tukasamehana sasa. Nilitamani nende nyumbani nikakumbuka wanangu siwezi nikawaacha. Tukarudi tukakaa pamoja. Washauri wakae na wanaume zao vizuri, na wa kiume na wenyewe na washauri wakae na wake zao vizuri, wasiwe na tangatanga, na washauri hivyo. Uzazi na washauri na wenyewe wazae watoto wengi kama ni mimi nimezaa watoto wengi, na wenyewe wazae watoto kama wenyewe niliwazaa wengi, na wenyewe waendelee kuzaa watoto wengi. Ni faida kubwa. Hasa ukizaa watoto wengi, kuna mtoto mmoja atakupenda, atapenda mama, atapenda wazazi. Kuna faida hata wengine wakiwa walevi, lakini kuna faida baadhi, wengine watawajali wazazi. Kuna faida kubwa mno.
Mimi kwa jina ni Tulole Rusesemya, kwa mjukuu wangu huyu babu wangu wa kwanza kuzaliwa kwa mama. Kwa kuwa mimi nakaa sehemu za Nyantimba huko. Baada ya kusikia mauti ya babu, ikabidi nije niangalie babu ameendaje. Mpaka sasa ndipo hapa nilipo hapa. Babu alikuwa ni mtu mzuri tu kwa wajukuu, alikuwa anatusimulia hadithi za kizamani na jinsi ya kuishi. Mpaka sasa leo hii nimebahatika na mimi kuzaa nikawa na vizazi 12, waliopo ni 7, wengine walitangulia mbele za haki, na wajukuu wangu na wajukuu 10 ambao waliopo hai sasa hivi. Nilizaliwa mwaka 1963. Ya, jinsi tulivyokuwa anatusimulia babu ni kuishi vizuri tu na mke na watoto, naona wasiwe na tabia mbaya. Mpaka sasa watoto nilio nao tuko vizuri tu na wao, ingawa wengine wao wamekuwa na miji zao. Nilio nao waliopo ni watatu nyumbani nilio nao.